Ndugu mpenzi mtazamaji, ni mara ingine tena nimeweza kutembelea kaunti ya Nyamira na leo hii niko na okay, ukianza tu kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Geoffrey Onjwari, mimi ndio kiongozi wa Tamu Catering Team.
Kwa ule mwenye akaapo nyumbani, ako mahali anakutazama, anasikiza, nataka aweze kuelewa, akuelewe ama aelewe leo hii ninaongea na nani?
Leo hii unaongea na Geoffrey Onjwari, yeye ndio kiongozi wa Tamu Catering Team.
Geoffrey,
Geoffrey,
we ni kiongozi wa
Tamu Catering Team.
hiyo ni nini sasa?
Hiyo ni jina ya hiki kikundi. Tamu inamaanisha ni sweet. Yeah.
Hii kikundi nani, we kiongozi wao, ilikuwaje ndio mkatengeneza hii kikundi?
Baada ya kumaliza chuo kikuu, tukaona badala ya kukaa nyumbani ni vizuri tukae pamoja kama vijana tuweze tukakiunga kikundi, ndio maana tukaanza kutafuta riziki.
Sasa mkaweza kaa nyumbani, wewe mwenyewe umesoma mpaka
Nimefanya degree.
umefanya degree.
Yeah.
Sasa tuseme ule ambaye anakusikiza, anakutazama, aelewe kwanza huyu Geoffrey anaishi wapi, anatoka wapi.
Geoffrey ama kikundi kisima tunatoka Sironga in Nyamira County. Yeah.
So ilikuwaje ndio wewe ukakuwa kiongozi wa hii kikundi?
Tukiwa katika chuo kikuu tulikuwa tunapenda mambo ya upishi, na tukikuja nyumbani wakaniambia, nikamwambia baada ya kukaa nyumbani ni vizuri tukae alafu tuanze tukaunda hiki kikundi.
Wewe mwenyewe ulisomea ama imekuwaje?
Mimi mwenyewe nimesomea na wenzangu wote wamesomea.
Umesomea.
Kila mtu amesomea sehemu yake ya upishi.
So wanaofanya kazi hapa wote ni wanachama ama ni wameajiriwa tu?
Au wote, mimi ndio kiongozi wa kikundi, nao wote nimewaajiri.
Wewe ndio umewaajiri.
Lakini wamehitimu, kila mtu amehitimu kivyake.
Sasa kila mtu unamlipa kwa siku pesa ama unafanyaje malipo yako?
Malipo inategemea na vile kazi ilikuwa. Na nawaelezea, tunapima uzito wa kazi, alafu nawaambia hii itakuwa hivi na hivi. Mapato, kila mtu anapata mapato yake kulingana na kipimo cha kazi amefanya.
Wanachukulia aje wakati unawapea malipo ama inafika wakati mwingine hujawapea malipo wanakasirika, ukiwa na kazi siku ingine wanasema hawatakusaidia?
Hiyo nayo naendelea kushukuru Mungu akanipea timu mzuri. Nao wanaelewa leo tunayo, leo hatuna.
So inafika wakati saa ingine unakosa kuwalipa ama inakuwa tu mzuri unawalipa vizuri?
Sio kila siku zote nawalipa. Kuna siku zingine huwa tunachelewesha kupitia kwa yule mwenye tumefanya kazi, huwa tuseme kama amechelewa, ndawaambia wasubiri kidogo, lakini tukilipa tu hivi na mimi pia nawalipa.
Wakati unaongea maneno ya mwenye mmefanyia kazi na anawachelewesha kulipa, inamaanisha pia mnaweza fanya kazi ya upishi na mupeane watu chakula muende kama mchalipwa?
Hii kazi tunafanya mara mbili. Kuna wengine wanatuambia tukuje tuwafanyie kazi, wanatupia hiyo food tunawatengenezea. Na kuna wengine wanatuambia pesa ndio hii, mnakuja na chakula yenu. Sasa tuseme kama wenye wamewaambia tu, kuna chakula tunakuja tunafanyia kazi, tunakuja na hizi vyombo vyetu tunatumia. Tuseme kama nimepewa pesa kidogo, tuseme kama ni nusu, hiyo nayo natumia kutumia kama fare kukuja.
Challenge ambazo mnapatana nazo sana ya saa kama we kiongozi wa hii kikundi ni nini hasa sana?
Sehemu ya malipo. Kuna watu wengine tunafanya kazi vizuri, lakini kulipa inakuwa kazi ngumu.
Alafu mnamaliza aje sasa kama hapo kwa vile sherehe imeshaisha na utadai aje mtu?
Hiyo nayo hiyo nayo polisi yangu kama mimi kiongozi wa hiki kikundi, mimi nakuja nawaambia enyewe tumefanya kazi kama hatujalipa vizuri, ile deposit yenye nilikuwa nimelipwa nawapea kidogo kidogo. Ingine namwambia kama umeona hivyo Mungu aende kukubariki.
So huwa inatokea mara nyingine mnakosa kulipwa ama unalipwa pesa kidogo.
Unalipwa kidogo ama kuna mwenye anakaa nayo anakuja kukulipa baadaye.
Okay.
Yeah.
Na ndio unatafuta wale unawalipa. Sasa imekuwa tu hivyo.
Imekutwa hivyo, lakini nakuanga some cases. Si mara mingi. Si mara mingi.
Labda ukitaka tu, nilitaka leo uweze kuongelesha wale watu ambao wanawapea kazi, hasa wao wanawachukulia aje? Kwa vile kuna watu wengi wanapeana hii kazi, wanapea hata sio tu kwenu peke yenu, kwa niaba ya wale wengine pia huwa wanapitia.
Na wachapata uwezo ama nafasi ya kuweza kujieleza na kushauri wale customer ambao mnakutana nao, wao wanafanya namna gani?
Hii ningependa wenye wanatupea hii kazi watuchukulie kama watu, na hii kazi inakuanga ngumu. Mtu anakupea wakati rahisi, alafu na unafanya kazi yako.
Kuna wakati mwingine huwa mnaona kama watu wanaochukulia ni kama nyinyi hamjasoma ama huyu inakuwa tu vizuri.
Hiyo nayo inakuanga, ama mwingine anakuangalia tu hivi anaona wewe ni mdogo, huwezi ukafanya kitu.
Na nikiona kama wewe mwenyewe umri wako ni mdogo sana na unasema unasimamia kikundi yote, huoni kama pia inakupea
Hiyo nayo kuna challenge, hiyo nayo kuna challenge kidogo. Kuna wenye anakuona tu hivi anaona wanaonekana ni watoto. Lakini baada ya kutengeneza chakula yetu anaridhika, anasema yenyewe umefanya kazi mzuri.
Tumeweza kuonja chakula yenu na kila mtu alikuwa anasema hii chakula ni nzuri. Ndio imenibidi nimesema ni lazima niweze kuwatafuta mkaweza kunieleza maarifa kani ama ni mbinu kani unaweza kuhakikisha ya kwamba hii chakula yenu inakuwa mzuri mpaka inavutia wale ambao wanakitumia.
Mambo ya upishi ni mchezo tu. Ni mchezo tu. Natumia tu akili kidogo kidogo tu hivi unachanganya na viungo, chakula inakuwa tamu.
Ni mchezo tu.
Hakuna. Ni mchezo tu, ni mchezo tu.
Kuna watu wengine wanalalamika wale watu wanapika chakula mbaya, chakula inakaa.
Kitu ya kwanza unajiamini kwanza. Ukijiamini, sasa wewe unafanya kazi yako tu ukiwa umejiamini. Ukiwa umejiamini, hiyo nayo itakuwa mzuri, itakuwa tu perfect.
Sasa hiyo ni mchezo tu. Wewe ndio huo unafunza wapishi wako ama ni wao pia wanakuja na maarifa yao?
Sasa kila mtu anakuja wakiwa shule, ama tukiwa shule tulikuwa tunafunzwa. Sasa tuko na ile tukikuja kwa field, sasa tunapata ni experience tunaenda kugain. Sasa tunaenda kusonga tu hivi, mtu anaenda kukua mwerevu sana.
Hii Tamu Team sasa iko na wafanyakazi wangapi?
Hii ni timu kubwa sana. Hii ni timu kubwa sana kama saa hii tuko nje timu 4 saa hii.
Timu 4.
Leo tuko hapa, kuna wengine wako Metamaywa, kuna wengine wako Mborogo, kuna wengine wako Ekerenyo.
Tuseme imetokea sasa mumepata kazi kwa natakana muende siku moja na mmechukua pesa ya huyu customer, mmechukua pesa ya huyu mwingine. Hapo huwa mnafanya namna gani?
Hapo inakuwa mzuri. Au tuko wengi, kuna wenye tunaongeza.
Mnaongeza. Tuseme mmechikaa wote mmechukua kazi na mmepata ingine.
Kuna
Hapo huwa mnaachilia hiyo kazi, mnakataza customer ama hapana?
Kitu ya kwanza tuseme kama wiki inaanza, mtu anakuja anafanya booking.
Oh, paka mtu afanye booking.
After anafanya booking, akishafanya booking, ukikuja ukiwa umechelewa, hiyo nakwambia hatuna nafasi.
So huwa mnakuwa paka waaminifu, unakataza customer.
Hiyo namwambia okay, tuseme kama wewe ulikuwa wa kwanza ukanipea pesa yako, kuna mwenye anakuja akiwa amechelewa tena nipea pesa mingi, nitamwambia hapana, tuko booked now, unatuhudumia tu next.
Enyewe sasa hapo mahali penye umeongelea, umepewa pesa kama ya chini sana inakuwa kama pesa ngapi?
Hiyo nayo inategemea. Hiyo nayo inategemea.
Inategemea.
Hii kazi tunafanya haina tuseme kama fixed price. Inategemea the kind of meal.
O, haina fixed.
Haina fixed.
Ni kuelewana na
Ni kuelewana chakula, kiwango cha chakula yenye tunakutengenezea na the number of people wanaenda kukua served.
okay.
Yeah.
Na ikatokea ile namba ambayo umepewa inakuwa ni ndogo na chakula kinakuwa ni, ama namba inakuwa ni kubwa na chakula ni kidogo, huwa mnafanya namna gani?
Hiyo nayo namwambia okay, we normally gauge, we normally gauge.
Kwa vile watu wenye wanakuja kama kwa sherehe, kama kwa matanga, kama kwa harusi, huwezi ukajua kabisa watakuwa kama ni watu 100. Wakikuja 200 na mmepewa hesabu ya watu 100, hapo huwa mnafanya namna gani?
Hiyo nayo tunajaribu kutumia what we call experience. Now we reduce the ratio.
Ratio ya kwanza kupea watu kidogo kidogo.
Hiyo nayo sasa tuna reduce kila mtu apate kidogo kidogo. Yeah. At least kila mtu apate kidogo kidogo.
Okay.
Yeah.
So kwa wale ambao nataka tu ueleze sasa, wale customer ambao wako mahali wanakutazama, vile wanaweza kuwafikia na mnaweza kufika mahali gani? Ukiitwa Nairobi mtaenda kupiga huko, mkiitwa Ukambani mtaenda, ama ni eneo tu hili lenu peke yenu?
Hapana. Sisi tunafanya hii kazi Kenya mzima. Kenya mzima.
Ule ambaye ako Nairobi anataka muende mfanyie kazi, afanye namna gani?
Hiyo nayo niko kwa account yangu. Tumefungua account inaitwa Tamu Catering Team. Hiyo nayo utatupata hapo.
Aende afanye namna gani sasa? Muelezee afanye namna gani?
Kitu ya kwanza tuko na njia mbili. Njia moja tuko na WhatsApp. Hiyo WhatsApp nimeifungua under my name Huku ndo nimeweka vitu zile tunafanya ama kwa njia za tufikia.
WhatsApp, ukisema nifungue WhatsApp, nitafungua aje tu WhatsApp kwa vile mpaka ukuwe na namba ya mtu ama namba hamna?
Hiyo namba ninayo, inafungulia Tamu.
Hii namba unaweza peana? Si upeane basi.
Hiyo inakuwa 07 11 70 23 94.
Irudie polepole, kuna mtu anataka kuandika vizuri.
Inakuwa 07 07 11 70 23 94.
So kwa ule ambaye anataka kuwafikia, unasema nyinyi mnafanya kazi vizuri, nyinyi mnaelewana na customer vizuri, nyinyi sio watu wenye mnaanza kupikana na customer.
Hiyo nayo tunajaribu kwa sababu hii kazi yenye tunafanya nayo inakuanga na watu wengi. Kitu yenye tunajaribu kufanya ni kukua wapole, ndio kila mtu at least tufanye vile wanataka, tusianze mambo ya kupigana.
Yaani kazi pia unasema inataka uaminifu na kuwa mpole.
Inakuwa uaminifu, kukuwa mpole na kuwa na kitu inaitwa msimamo. Msimamo.
Wakati vyakula ambavyo mmeambiwa na customer mnunue hii, alafu nyinyi kama mnanunua kiwango ya chini, alafu chakula inakosa kutosha, hapo huwa watu wengine huwa wanafanya namna gani?
Hiyo nayo hapana. Hiyo kwa upande wangu nitasema kama tumeelewana na amenipea pesa yake, pesa yake natumia nanunua food vile tumeelewana na yeye. That's the way I work.
Ile chakula ambayo inabaki huwa labda mnaenda naye ama mna
Ile yenye inabaki namwekea, nawawekea wenyewe.
So wewe unajaribu kuambia ule ambaye anahitaji namba yako ama mwenye amenakili namba yako, unamwambia kwamba hiki kikundi ni kinafanya kazi kiwazi.
Kiwazi kabisa. Ndio maana tunasema, tuseme kama tumepewa kazi kama hii, huwa tunapenda mmoja wa familia ama yule mtu mwenye wamemwamini akuja akae na sisi hapa. Mmoja peke yake.
Mnakubali mpaka mtu akae hapo?
Wakitaka, yeye tunawapea uwazi. Kama mnataka ni vizuri mtupe mtu mmoja wa familia. Hiyo nayo tunaitisha mtu mmoja wa familia akuja akae na sisi hapa.
So kwa ule mwenye alikuwa na wasiwasi ya kwamba labda watu wanasema tu, hata umeamuru ya kwamba ama unasema ya kwamba
Atume mtu mmoja mwenye amemwenzi akuja akae na sisi hapa.
akuje mkae naye, akae tu, kazi yake tu ni kuangalia vile mnafanya vitu.
Hiyo nayo angalie.
Aone kama anaweza kutoka hapo kama amechukua maarifa yenu kidogo kidogo na aenda.
Hiyo nayo nasema angalie. Hiyo nayo nimesema angalie.
So mtu asikuwe na wasiwasi yote.
Asikuwe na waziwazi, akae na sisi hapa ndani.
Neno lolote ambalo unaweza taka kuambia watu ni gani kutoka ndani ya roho yako?
Kutoka kwa roho yangu, hii kazi tunaifanya kwa uwazi na kila mtu tuchukulie ni kama ni brother yangu ama ni sister yangu ama ni babangu ama mamangu. Huwa tunaifanya kwa uwazi kwa njia ya inaweza kutufaidi kama sisi tunaonekana kama wadogo, tuweze kukua kwa njia mzuri.
Kimalizia tu, sema tena hiyo namba yako ya simu.
Namba ya simu ni 07
Kwa ule ambaye anataka kuwapata wapate kwa namba gani?
07 11 70 23 94. Ama kuna namba ingine 07 05 01 06 74.
Kuna wakati mwingine namba yako inakuwa mteja hapatikani ama mnapatikana
Hizo zote zinakuanga zote zinakuwa kama moja imekosa ingine inapatikana.
usiku na mchana, mnapatikana kabisa.
Tunapatikana kabisa. Hiyo moja ikikosa ingine inapatikana.
Mpenzi mtazamaji, umejisikilia mwenyewe kutoka kwa kiongozi wa Tamu Catering Team ambaye ameweza kutueleza vile wanafanya kazi na ameweza kupea namba yake ya simu hapo. Ukiwa na hitaji lolote unaweza kumpigia kwa hiyo namba, alafu mkaweza kuongea naye na mkaweza kuelewana. Ama iko namna gani?
Inakuanga hivyo.
We kiongozi uko na msaidizi wako na mwingine na mwingine, ama ni hivyo tu mwenye unaweza taka aseme neno moja, ama ni we tu ukisema imeisha? Unajua kuna wale wengine wakiwa wamesema amesema yeye ni boss kwisha.
Okay, mimi hapana. Mimi ni kama mimi nimesema na kuna wanawake hapa pia.
Kwa majina mimi ni Dorothy Ochwang kutoka catering team
Wapi?
Sironga.
Ulijipataje kwa hii kikundi?
Kuna mahali nilienda nikaona wengine vile wanafanya hii kazi, nikapendezwa nayo. Sasa tukakuja pamoja, nikakuwa na hizo interest na mimi nikaona wacha sasa Tukifanya kitu kama hiyo, nikijiunga na hii team, tutaweza endelea tusaidie watu ili tupate.
Muda wako ambao unashughulikia mambo ya nyumba yako na muda wa kutoka uende upike chakula huko nje, huu una mtu namna gani? Kama watoto unawashughulikia ama unawaweka namna gani ndio uende ushughulikie kazi ambayo unaenda kufanya? Kwa vile ninaona mnaenda mahali mnalala huko, labda mzee anaweza sema hujaenda kazi, umeenda mahali pengine, ama inakuwa namna gani kwa upande wako?
Kwa hii kazi mzee anaelewa. Juu saa zingine huwa anakuja anaona vile tunafanya hii kazi. Tukiwa karibu huwa anakuja anaona vile tunafanya, tunashughulika. Kama ni mambo ya watoto, taweza kila kitu nampanga, chakula naacha hapo. Hata nyanya watoto wako taweza mwachia ili aweze kutayarizia watoto chakula, lakini na mzee tu anaamini tu hii kazi yenye tunafanya, hatufanyi kazi mbaya. Huwa anajua.
Unaona kama mzee wako anafurahia ufanye hii kazi ama huwa anaona tu?
Mzee anafurahia juu inatusaidia sana. Kama upande wa school fees inatusaidia, mambo ya kupata chakula, mavazi, juu huwezi tisa mzee kila kitu, mwambie nataka hii, nataka hii. Saa zingine unapata nimepata pesa na mimi akilipa school fees na mimi natoa kidogo nalipa hapo. Kama ni mambo ya chakula anapata, badala ya kumuomba pesa na mimi niko na yangu nanunua hapa hapa, tunasaidiana kwa nyumba. Hawezi ona vibaya juu inasaidia kila mtu.
So hii kazi inalipa vizuri mpaka unaweza kusaidia mzee yako pia kufanya kazi ya nyumba.
Ujue challenges siko. Huwezi pata eti useme sasa nimepata pesa nyingi. Saa zingine tunaenda tunafanya tunapata pesa kidogo. Lakini hiyo kidogo kuna mahali itaweza saidia. Na
Kuna mama pale nyumbani amekaa tu amesema yeye hawezi fanya, yeye ni kwa nyumbani tu, wale ambao wanakaa tu wanangoja mzee atafute chakula alete, waambie wafanye nini?
hao wasikae.
Wakae tu.
Hao wafanye kazi. Hii kazi sio eti ukae mzee akuletee kila kitu. Hii kazi inasaidia sana na hata sio pesa. Itaweza kusaidia hata kutengenezea wageni chakula, mzee kwa nyumba afurahie chakula yako. Sio lazima eti uketi huko utajua vile unatengeneza hata chakula yako unafurahia nyumbani, mzee anafurahia akikula. Hata watoto.
Oh. Vile tena unatengeneza chakula hapo inakuwa mzuri, ukitengeneza tena kwa nyumba ni hivyo hivyo tu.
Experience sasa hata mzee anafurahia, kumbe siku hizi umejua kupika chakula tamu hivi. Sasa anafurahia na chakula yetu.
So kwa wale wamama ambao pengine hata wajui kupika wanaweza tumia hiyo mbinu ama wanaweza fanya?
Wataweza kuja wasome na wao wapikie wazee wao chakula tamu, sio kila siku kwenda kwa hoteli, wazoee kukula kwa nyumba nao.
Ambie huyo mama mwenye anakusikiza na anakutazama, mwambie sasa.
Wamama kwa kijiji huko Sironga, msizoee kukaa kwa nyumba. Njoo mjaribu tutengeneze chakula ili wazee wafurahie, hata watu wa kijiji na familia yote, tutengeneze chakula tamu yenye wazee wasizoee mambo ya kwa hoteli.
Wamama wamesikia na nikidhani wataweza kufuata maneno ambayo umeweza kuambia, si ndio?
Ndio.
Nimeshukuru sana kuongea na wewe ndugu, na wewe pia mama Geoffrey.
Yes.
Nimefurahi sana kuongea nawe.
Nasi pia tumefurahi.
Hii ni Dr. LJ Media wameongea na nyinyi live. Siku nyingine tena tukipata nafasi kutembea upande hii kwa harusi, kwa function yoyote, tukutana na nyinyi, tutakuwa tumejuana sasa.
Oh, that's great.
Tutaendelea kuwa marafiki.
That's great. Welcome.
Nimeshukuru sana. Wakati unapigiwa simu na customers, wafanyie kazi mzuri.
I promise. Mimi ningependa kuomba wale wako na kazi watujaribu. We promise we do the best. Ukitaka kutupata 0705016174. Nirudie 0705016174.
Mpenzi mtazamaji, ilivyo kawaida ama kwa majina yangu kama kawaida ni mwana wa Enoch. Hata wakati mwingine nitakapokutana tena, Mungu awe nawe.